Kilitajwa kwamba ni kikao maalum ama kikao kikubwa kilichosubiriwa kwa shauku kubwa na watu mbalimbali kutoka kila pande ya dunia. Hapa tunazungumzia marais wa nchi mbili, kwa maana ya rais wa Marekani Joe Biden pamoja na rais wa China Xi Jinping, ambao walisubiriwa kwa hamu kujua watazungumza nini hasa pale watakapokutana, na hatimaye wakakutana katika mji wa San Francisco. Hawa ni viongozi wa mataifa mawili mafahari wa kiuchumi duniani ambao wamekutana Marekani, ikiwa ni kando ya mkutano wa kilele wa Jumuiya ya Ushirikiano wa Kiuchumi ya Nchi za Asia na Pacific ama APEC. Wamekutana ana kwa ana kwa mara ya kwanza kwa takriban mwaka mmoja ambao umeshuhudiwa mivutano mbalimbali, ikielezwa kwamba wamejadiliana baadhi ya mambo ambayo wameyazungumza katika mkutano ambao umefanyika kwa saa 4. Na baada ya kukutana kwao, kwa maana rais wa Marekani Joe Biden pamoja na rais wa China Xi Jinping, sasa hivi sasa gumzo limebaki duniani kwa yale ambayo wameyazungumza na kujadiliana. Yapo ambayo wamekubaliana, yapo ambayo wamekubaliana kuto kukubaliana. Na kwa nukta hii, hebu tuangalie baadhi ya mambo muhimu waliojadiliana na kufikia hatua ambayo pengine inaangaliwa ni kwa namna gani utekelezaji utakuwa. Katika mengi waliozungumza, tutaangalia machache, takriban matano. Kwanza, wamezungumza swala la kurejea kwa mawasiliano baina ya vyombo vya ulinzi vya mataifa hayo mawili, kwa maana ya Marekani na China. Lakini pia suala la pili ambalo wamezungumza ni kudhibiti uingizwaji wa dawa za kulevya za fentanyl ambazo hasa inaonekana zinaingia kule nchini Marekani. Swala lingine ambalo wameligusia ni kupunguza uzalishaji wa hewa ya carbon inayochochea mabadiliko ya tabia nchi, na hii ni kutokana na shughuli mbalimbali za kiviwanda ambazo zinafanyika kwa mataifa hayo makubwa kiuchumi hapa duniani. Wamezungumzia pia swala la uhusiano wa kimataifa dhidi ya migogoro mikubwa ambayo inaendelea kushuhudiwa katika maeneo mbalimbali duniani, hasa swala la vita vya kule Ukraine, lakini hivi sasa kule Mashariki ya Kati, hususan eneo la Gaza ambako vita inashuhudiwa ikiendelea. Lakini pia lingine ambalo wameligusia ni mawasiliano baina ya marais hao wawili kufanya mawasiliano mara kwa mara baada ya kushuhudiwa kwa takriban mwaka mzima kushindwa kufanya mawasiliano. Sasa moja vitu ambavyo vinazungumzwa ni je, ni kwa namna gani haya ambayo wameyazungumza kukubaliana na hata ambayo hawajakubaliana yana maana ama mantiki kwa mustakabali wa dunia. Karibu sana katika Chekeche ukiwa nami Raymond Nyamwihula, na tutafanya uchambuzi tukiwa na Abdushakur Abudi. Yeye ni mwandishi wa habari mwandamizi kutoka Sauti ya Amerika VOA, lakini pia ni mchambuzi wa siasa za kimataifa akiwa kule Washington. Karibu sana Shakur.
Asante sana Raymond.
Na mnashukuru sana pia, lakini pia tutapata michango kutoka kwa mwandishi wa habari Fadhili Mpunji ambaye yuko kule Beijing, China. Tutakuwa mara kwa mara tukisikia kile ambacho anakiona ni cha muhimu kutushirikisha katika mjadala huu, na pengine tuanze kwa kumsikiliza Mpunji, ni kwa namna gani wa China wamekuwa wakiufuatilia mkutano huu unaotajwa kuwa umekuwa ni wa muhimu na mkubwa duniani.
Asante Raymond. Kama ulivyodokeza mwanzo ni kwamba Rais Xi Jinping wa China na Rais Joe Biden wa Marekani wamekutana huko San Francisco, na mkutano wao kwa kweli umefuatiliwa sana na Wachina. Na sababu za kufuatiliwa ni kwamba katika kipindi cha kama miaka 5 au 6 hivi uhusiano kati ya China na Marekani haukuwa mzuri sana. Na sababu ni mtangulizi wa Rais Joe Biden, yani Donald Trump, ni kama alikuwa ameanzisha mvutano fulani hivi na China na ameondoka akiwa ameacha kodi au ushuru wa dola bilioni 370 dhidi ya bidhaa za China zinazoingia kwenye soko la Marekani. Kwa hiyo Wachina hawafurahi sana kuhusiana na kitu hiki. Lakini vile vile kuna kitu ambacho ni kama vile kutokuelewana kwenye masuala ya usalama. Wizara ya Ulinzi ya Marekani na Wizara ya Ulinzi ya China wana line ya simu ya mawasiliano ya moja kwa moja, lakini kwa kipindi kama cha mwaka mmoja ni kama ilikuwa haitumiki. Kwa hiyo kidogo hali ya usalama ilikuwa ni ya wasiwasi kwenye uhusiano kati ya hizi nchi mbili. Lakini kitu kingine cha muhimu ambacho kinatakiwa kikumbukwe, mbali na changamoto hizo za uchumi, nimesema kwenye usalama kidogo kumekuwa na changamoto kwenye eneo la China, South China Sea. Kumekuwa na migongano kati ya meli za Marekani na meli za China za kijeshi. Kwa hiyo kidogo kulikuwa na hofu kama labda inaweza ikatokea kitu kama kutokuelewana na ikafanya izuke vita. Kwa hiyo Wachina wamekuwa wakifuatilia sana hii ziara, ingawa Rais Xi Jinping amekwenda kuhudhuria mkutano wa APEC, lakini ikumbukwe kwamba Joe Biden hajafanya mawasiliano ya karibu na mwenzake wa hapa China kwa muda kidogo. Nadhani mara ya mwisho walikutana kule nchini Bali kwenye mkutano wa kundi la G20.
Ni Fadhili Mpunji ambaye ni mwandishi wa habari lakini pia mchambuzi wa siasa za kimataifa akiwa kule Beijing nchini China. Shakur, vipi kwa Wamarekani, wao wamefuatilia kwa namna gani kikao hiki? Pengine sababu zao zinataka kuwiana na kile ambacho Mpunji ametushirikisha katika masuala ya uhusiano wa awali wa Marekani chini ya Trump dhidi ya China, lakini pia mivutano ya kiusalama. Ni kati ya vitu ambavyo vimekuwa na mvuto kwa Wamarekani, ama wao nini ambacho kimewavuta kufuatilia mkutano huu?
Kwa hakika hapa Marekani, uhusiano kati ya China na Marekani, wananchi wa Marekani sio sana kufuatilia hali ilivyo kule, manake wao wanaichukulia kwamba China iko mbali sana. Kitu kimoja hapa inasikitisha ni kwamba vyombo vya habari vya hapa Marekani, ingawa vimefuatilia kwa karibu sana habari hizi, lakini mbali ya mikutano kama hii huwezi kusikia habari za kimataifa sana. Kwa hivyo Wamarekani hasa wao wanafikiria zaidi ni kwamba mkutano huu muhimu kweli, wamefuatilia kwa karibu kwa sababu vitu vingi siku hizi zinatoka Uchina. Ukiangalia hata simu ambayo ni mashuhuri sana Apple inatengenezwa kule Uchina. Kwa hivyo Wamarekani wanafuatilia zaidi kuona kwamba hii itaathiri vipi bei ya bidhaa zinazoingia hapa. Kama ulivyotaja hapo, wakati wa Trump aliongeza ushuru katika bidhaa zinazotoka China, lakini hatimaye ni kwamba Wamarekani ndio wamekuja wakalipa hasara ile ya ushuru badala ya Uchina. Kwa hivyo bila shaka wamekuwa wakifuatilia, wanaona kwamba uhusiano kati ya viongozi wao ni muhimu sana kuweza kuleta utulivu katika soko la kiuchumi. Ukiangalia swala la soko la kiuchumi kati ya China na Marekani imeweza kuongezeka sana mara nyingi sana kati ya nchi hizi mbili. Bidhaa nyingi katika maduka hapa ni ya Kichina, na utakuta kwamba wakati wa Trump alijaribu kuleta hali kwamba tununue zaidi made in America, kurudisha makampuni ya Marekani yanayofanya kazi kule Uchina. Na hii inatokana na ile hali kwamba wakati fulani wa Marekani walipofunguliwa masoko kule Uchina, walipeleka viwanda wao kule kwa sababu ajira ilikuwa kwa bei nafuu zaidi kuliko hapa Marekani, na vitu vilikuwa vikitoka China vilikuwa rahisi zaidi kuingia hapa na bei ilikuwa nafuu. Kwa hivyo hiyo ndo moja kati ya masuala makubwa wa Marekani wanafuatilia zaidi, swala la kiuchumi.
Umegusia swala la kiuchumi na namna ambavyo linatengeneza huo uhusiano ama ukaribu kati ya mataifa hayo mawili, lakini pengine hizi ni sababu ambazo zimekuwa zinajulikana na hata wachambuzi wa uchumi wa siasa wamekuwa wakizigusia mara kwa mara, na pengine zingeweza kuwa zimesababisha hata hawa watu, kwa maana viongozi hawa wawili wa Marekani na China, kuwa wamekutana pengine hata Oktoba ama Januari mwaka huu ama Mei mwaka huu. Kwa nini iwe sasa?
Hii imetokea hivi sasa kwa sababu hali ya dunia iko nzito sana. Tukianza upande wa uchumi, uchumi wa China unashuka haraka sana. Inataka kuangalia namna gani soko la Marekani linaweza kuingia, manake swala kubwa ni vikwazo hivyo vilivyowekewa Uchina wakati wa Trump na Biden ameendelea. Pili ni hii hali ya kwamba mapigano yameongezeka, tukiangalia vita vya Gaza baada ya vita vya Ukraine. Kwa hivyo viongozi hao wawili walikuwa hawazungumzi wakati mwingi sana. Kulikuwa na mivutano chungu nzima ya kisiasa ambayo itakumbukwa ilianza tangu wakati wa Biden na kuingia tangu wakati wa Trump. Kwa hivyo hivi sasa ilikuwa ni muhimu kwa sababu moja, uchumi wa dunia uko katika hatari kutokana na vita vinavyoendelea, na mataifa mawili makuu, ikiwa viongozi kati yao hawazungumzi, ilikuwa muhimu sana. Tukichukulia swala la Gaza hivi sasa, utakuta kwamba Marekani inaunga mkono moja kwa moja Israel, wakati Uchina ingependelea swala la amani lipatikane kule Mashariki ya Kati. Zaidi ya hapo, Marekani nafikiri wameona kwamba China imefanya maendeleo makubwa ya kidiplomasia. Utakuta kwamba China katika miezi hii ya karibuni imeweza kuleta mabadiliko makubwa Mashariki ya Kati, kuweza kuleta makubaliano kati ya Iran na Saudi Arabia, wahasimu wawili katika Mashariki ya Kati. Alafu China vile vile imeanza kupanua ushirikiano wake na nchi za Pacific. Unaona juzi waliweza kurudisha uhusiano na Australia. Kwa hivyo Marekani ilihisi kwamba ina umuhimu wazungumze, wataweza kupoteza mambo mengi katika dunia, na hayo ilikuwa ni sababu ya wote wawili kuhitaji kuzungumza.
Asante sana Shakur kwa hilo. Na mtazamaji umemsikia hapa anazungumzia namna ambavyo sababu za kibiashara na kiuchumi zina msukumo mkubwa kwa wakubwa hawa wawili kukutana, na ni kitu ambacho pia Fadhili Mpunji pamoja na mkazi wa Beijing Lu Delun wanasema na wao inaonekana hata Wachina kikubwa ni hilo kuliko hata masuala mengine ya usalama na mengineyo. Hebu tuwasikilize.
Nafikiri Wachina wote wanafuatilia jambo hilo na pia tunaunga mkono mkutano kati ya Rais Xi na mwenzake wa Joe Biden. Nafikiri ni jambo zuri kwa pande zote mbili, kwa sababu nchi hizo mbili zimeshafungua njia ya majadiliano ya kutatua changamoto zilizopo kwenye mambo ya biashara. Unajua China na Marekani zote ni nchi zenye nguvu kibiashara. Zikitatua changamoto hizo, bila shaka kutakuwa na fursa nyingi za kiuchumi. Nafikiri pia ni jambo zuri kwa dunia nzima, kwa sababu Waswahili husema tembo wakipigana zinazoumia ni nyasi. Kwa hiyo kama nchi hizi mbili zikiendelea kuwa na migongano, nafikiri migongano hiyo inaweza kuumia pia kuathiri nchi zinazoendelea ikiwemo nchi za Afrika.
Wachina wa kawaida wanafuatilia zaidi mambo ya biashara, mambo ya uchumi, kwa sababu haya ndio yanayowagusa moja kwa moja. Na haya mambo mengine kama ya sera, mambo ya ulinzi na usalama, wanawaachia maofisa wa ngazi ya juu.
Kutoka kule Beijing, China, tumemsikia Fadhili Mpunji pamoja na Lu Delun wakitoa mtazamo wao namna ambavyo wanaona vitu vinavyosukuma wakubwa hawa wawili ambao awali nilisema ni mafahari wa kiuchumi hapa duniani. Sasa Shakur, yale ambayo wameyazungumza kwa maana katika eneo hili la biashara na uchumi, unadhani imekata kiu ya dunia kwa namna ambavyo wameyazungumza ama kuna mengine yataendelea kuwekwa sawa kadri muda unazidi kwenda?
Kwa hivi sasa unajua, ndo muhimu wameanza kuzungumza na imeleta ishara nzuri katika masoko ya hisa. Uchumi unaonekana hivi sasa unaweza kuwa na utulivu kidogo, kwamba kama ulivyosema mafahali wawili wakigombana nyasi inaumia, lakini sasa wakiwa marafiki hapo tutaona nyasi zikiota. Kwa hivyo hivi sasa mazungumzo yanaendelea kama tunavyojua, mazungumzo yanaendelea kati ya idara mbalimbali na wizara mbalimbali za China na Marekani. Ziara zimefanyika kwa wingi hivi sasa. Tumeona mawaziri wao wa mambo ya nchi za nje, mawaziri wa uchumi na mawaziri wa fedha wamekuwa wakikutana. Kwa hivyo mambo yatanyongoka. Alafu utakuta kwamba juzi ile vikwazo iliwekewa kampuni ya kufanya uchunguzi wa madawa imeondolewa vikwazo vyake kule China ili kuruhusu biashara ya fentanyl ipunguzwe. Kwa hivyo unaona kwamba hatua kwa hatua zitachukuliwa mambo ambayo yanaweza kuleta mafanikio makubwa katika uchumi wa dunia. Maanake hivi sasa wanabidi kuangalia vita hivi vya Gaza na vita vya Ukraine vimeathiri sana uchumi, na kama tulivyosema, Uchina iko katika hali nzito. Unakuta kwamba Saudi Arabia na Russia walipunguza uzalishaji mafuta ili bei ya mafuta ipande, lakini ukiangalia katika masoko mafuta bei inashuka kwa sababu matumizi ya mafuta yamepunguka. Kwa hivyo mambo kama haya ni muhimu sana kwa uchumi wa pande zote mbili.
Asante sana Abdul Shakur Abud, mchambuzi wetu wa siasa za kimataifa. Hii ni Chekeche. Tunaangalia mkutano wa mabwana wakubwa wawili, rais wa Marekani pamoja na rais wa China, na namna gani ambavyo kuzungumza kwao na kukubaliana kwao kuna maana kwa dunia ya sasa ambayo ina matatizo mengi ya kiuchumi. Tutarejea hivi punde, tafadhali usiondoke. Je, ni kwa namna gani kukutana kwa rais wa Marekani Joe Biden na rais wa China Xi Jinping kunaleta athari zozote katika mustakabali wa dunia sasa ambayo inahangaika na matatizo mbalimbali ya kiuchumi yakiwa yanasababishwa na mambo kadha wa kadha, kutoka kwenye athari za maambukizi ya COVID-19 kuja kwenye vita vya Ukraine na sasa kile kinachoshuhudiwa kule mjini Gaza. Mimi ni Raymond Nyamwihula, ni mjadala wa Chekeche tukiwa katika sehemu ya pili na ya mwisho. Katika uchambuzi ambao tunaufanya hii leo tunaye Fadhili Mpunji ambaye ni mwandishi wa habari akiwa kule Beijing, China, na pia ni mchambuzi wa siasa za kimataifa. Hivi sasa nataka kusikia kutoka kwa Fadhili Mpunji, je, ni kwa namna gani yale mambo ambayo wamejadiliana marais hawa na kukubaliana yanaleta taswira yote ya mabadiliko ama athari zozote kwa dunia?
Tunaweza tukaona kwamba kuna mambo muhimu ambayo Rais Xi Jinping na Biden wamekuwa wakiyafuatilia au wamejadili. La kwanza ni kuhusiana na migogoro inayoendelea duniani. Kuna huu mgogoro kati ya Russia na Ukraine, kuna mgogoro kati ya Israel na kundi la Hamas. Hili ni eneo moja ambalo wamejadili. Sasa wataendelea vipi bado haijulikani sana, kwa sababu kuna tofauti za maoni kati ya pande hizo mbili. Lakini kuna upande mwingine ambapo ni muhimu sana ambalo labda linahusu dunia nzima, ni swala la artificial intelligence, yani masuala ya akili bandia, kwa sababu hii ni teknolojia ambayo kwa hapa China imepiga hatua kubwa sana na kule Marekani imepiga hatua kubwa, lakini sehemu nyingine za dunia bado maendeleo sio makubwa sana. Kwa hiyo ni sekta ambayo labda bado haina sheria au kanuni za kimataifa. Kwa hiyo wanajaribu kupanga namna ya kuwa na kanuni ambazo zinaweza zikasimamia sekta hiyo duniani ili isilete madhara kwa binadamu. Na kuna kingine ambacho ni cha muhimu zaidi ambacho kinahusu binadamu wote. Walijadili swala la mabadiliko ya tabia nchi, na tunaweza tukakumbuka kwamba China ni moja kati ya nchi ambazo zinatoa sana hewa chafu ambayo inachafua hewa ya dunia kutokana na kuwa na viwanda vingi, lakini Marekani pia ni nchi ambayo imechafua sana hewa ya dunia na bado inaendelea kuchafua. Kwa hiyo kama pande hizi mbili zikijadiliana na kufikia labda makubaliano kwenye masuala ya inaitwa green gas emissions, kama wakifikia makubaliano na kupunguza, hii ni habari njema kwa dunia nzima. Kwa hiyo tunaweza tukaona kwamba mkutano wao, licha ya kwamba walikuwa wanafuatilia masuala ya nchi mbili, mahusiano ya kwao ya kiuchumi na kibiashara na kiusalama, lakini dunia pia imefuatilia hasa kwenye mambo ya artificial intelligence, kwenye masuala ya diplomasia na kwenye masuala ya mabadiliko ya tabia nchi. Labda nikirudia tena kidogo kwenye hili swala la diplomasia, unajua katika miaka hivi karibuni China imekuwa, au hadhi ya China kwenye jukwaa la siasa za kimataifa imekuwa ikiinuka, sauti yake kidogo inakuwa ina maana fulani. Kwa hiyo kama China na Marekani ziko upande mmoja kwenye tatizo fulani, basi inakuwa rahisi kutatua tatizo hilo. Lakini kama China na Marekani zipo kwenye pande mbili zinazovutana, basi kunakuwa na changamoto zaidi. Kwa hiyo labda kwa mapana tunaweza tukasema kwamba kulikuwa na mambo ambayo ya kwao binafsi ya nchi mbili, lakini vile vile kuna mambo mengine ambayo yana maslahi mapana kwa dunia nzima. Asante Raymond.
Fadhili Mpunji, mchambuzi wa siasa za kimataifa, akitupa mtazamo wake kutoka kule Beijing, China. Shakur, haya anayozungumza Mpunji yanaendana na kile ambacho baadhi ya wachambuzi na wafuatiliaji wa mambo wanasema kwamba pengine kukutana kwa marais hawa Marekani na China kunatengeneza dalili nzuri kwa mustakabali wa mazingira, usalama na uchumi wa dunia. Inaita dalili njema. Nini mtazamo wako katika dhana kama hii?
Bila shaka wachambuzi wengi wanavyosema ni kweli, inaweza kuleta hali nzuri zaidi. Taswira ni nzuri, maanake tunaona kwamba muhimu katika mkutano huu ni kwamba kuona viongozi hawa wawili wanapeana mkono, wanazungumza na kadhalika, na kutokana na yale waliozungumza wameweza kukubaliana mambo kadhaa wa kadhaa, ambapo sasa watu wanaweza kuona kwamba tuna mwongozo, manake hali ya dunia iko katika mparaganyo mkubwa sana, manake kama tunavyoona vita vya Gaza vinazusha msimamo tofauti, nchi za Kiarabu upande mmoja, nchi za Ulaya upande mwingine, nchi za Afrika. Kwa hivyo hivi sasa wanaweza kusema kwamba viongozi wakuu wa dunia wanaweza kutupa dira mahala ya kwenda. Ukiangalia kwamba Xi Jinping amesisitiza kwamba lazima pawepo na mazungumzo ya amani kule Mashariki ya Kati. Biden anakubaliana na swala hilo, ingawa yeye anaangalia upande wa Israel. Sasa China imekuja inakuwa kwamba ni upande wa Palestina. Kwa hivyo naona kwamba swala la usalama duniani panaweza kuwa na uwiano fulani. Swala la uchumi, nchi hizi mbili ikiwa na uchumi ambao uko sawa, wanakubaliana katika chungu nzima. Xi amekuja akitaka kwamba Biden apunguze ushuru na vikwazo vya kibiashara. Kwa hivyo hiyo italeta afueni kidogo katika uchumi wa dunia. Na masuala mengine wamekubaliana ni swala la kufanya kazi pamoja, kama tulivyozungumza, hali ya mabadiliko ya hali ya hewa, kupunguza gesi ya carbon, gesi ya mkaa katika dunia. Kwa hivyo kabla ya mkutano wa Dubai ambao utafanyika, viongozi hao wawili kuzungumza imeleta nafuu, pengine watu katika mazungumzo hayo yataweza kuleta maendeleo zaidi, hiyo COP 28. Kwa hivyo itaweza kuleta njia fulani ya kufuata, kwa sababu viongozi wawili wa mataifa ambayo yanazalisha mkaa kwa wingi duniani wanaanza kukubaliana. Kwa hivyo taswira hiyo nafikiri ni sawa kabisa kama wachambuzi wanavyosema, kuna hali ya kupunguka mvutano uliokuwepo.
Lakini katika masuala haya ambayo umeyagusia, tumeshuhudia kwa muda mrefu tu Marekani na China wamekuwa wakivutana kwa maana ya kukubaliana katika masuala hayo. Je, kwa huko kuzungumza kwao na kujadiliana na pengine kuangalia hatua za kuchukua, tuseme kwamba sasa mivutano yao imeisha rasmi na wanazungumza lugha moja?
Ndio maanake wamekubaliana, wanazungumza moja kwa moja. Maanake lazima ikumbuke kwamba Biden na Xi wanajuana kwa muda mrefu tangu Biden alipokuwa makamu rais wakati wa utawala wa Obama, alikuwa akienda China mara moja, lakini katika makubaliano ya juzi ni kwamba wamekubaliana kufungua mawasiliano yao ya simu. Kwa hivyo watakuwa wanazungumza moja kwa moja na sio mkutano huu peke yake umemalizika. Nafikiri kutakuwa na mikutano chungu nzima hivi sasa, watakutana katika mikutano ya kimataifa, mfano hiyo COP 28, ikiwa wote watakwenda kule, watakuwa wanazungumza, na hiyo itakuwa taswira nyingine nzuri kuona kwamba wanazungumza.
Umesema hayo, nimekumbuka baadhi ya kauli ambazo wamenukuliwa wakubwa hawa wote wawili kwa nyakati tofauti. Kabla ya kuondoka Washington kwenda San Francisco, Rais Biden alinukuliwa na vyombo vya habari anasema kwamba hawatajaribu kujitenga na China na wanachojaribu kufanya ni kubadili uhusiano kuwa bora zaidi. Lakini Rais Xi Jinping yeye akasema kwamba anaamini China na Marekani wana nafasi ya kutafuta njia sahihi ya nchi hizo mbili kuelewana, na akieleza kwamba imani yake ni thabiti juu ya mustakabali mzuri wa uhusiano baina ya nchi hizo mbili. Lakini inatosha kusema kwamba hawa jamaa maslahi yao yale ya umimi na kila mmoja yatawekwa kando kabisa?
Haiwezi kuwekwa kando. Bila shaka kila mmoja maslahi yake atakuwa pale pale, lakini kama nilivyosema ni kwamba wanaweza sasa kuzungumza, kuangalia maslahi ya kila mtu. Manake Xi Jinping vile vile amesema dunia ni kubwa sana, inaweza kutosha mafahali wawili kuishi pamoja bila ya matatizo. Bila shaka Biden amekuwa akishikilia kwamba lazima pawe na mashindano ya haki, na Xi Jinping anasema sisi tunataka kuwa na dunia ambayo uchumi utakuwa wa huru na haki, kama unavyoona kwamba Xi Jinping alimuonesha Biden gari lake. Kwa hivyo unaona kwamba watu hawa wawili wameanza kuwa karibu zaidi kuzungumzia maswala ambayo yataleta mabadiliko. Kwa hivyo maslahi yao ambao wanazungumzia bila shaka atakuwa pale pale, manake usisahau kwa mfano mvutano mkubwa kati ya viongozi hawa wawili au nchi hizi mbili ni swala la Taiwan ambao hatujalizungumzia, na swala la Taiwan hivi sasa wameweza kukubali kwamba wanaangalia vipi wanaweza kusuluhisha. Marekani wanasema Taiwan lazima iwe huru na iwe na demokrasia. China anasema ni sehemu yake. Kwa hivyo ukiangalia hayo maslahi inakuja kwamba Taiwan ni mzalishaji mkubwa wa chips. Kwa hivyo pande zote mbili zinahitaji chips ambazo zinatumika katika kompyuta. Kwa hivyo kila mmoja ana maslahi yake, ataangalia maslahi yake, lakini itakuwa haiko katika hali ya vita, itakuwa katika hali ya mazungumzo.
Katika mazungumzo inajulikana ni jambo la kawaida kwamba mnapokuwa pengine Raymond na Abdul Shakur na mivutano yenu kwenye kuzungumza, kukubaliana, kuna kupoteza na kupata. Nani kapoteza, nani kapata, Shakur?
Kwa hakika mimi nafikiri wote wamepata. Ukiangalia kwamba ni wote wawili wameingia hapa kutokana na wasiwasi wa mambo chungu nzima. Kwa hivyo Biden ameweza kupata kwa sababu ameweza kuweza kuzungumza, kumuonesha yule kwamba sisi tuko pamoja, tunaweza kufanya biashara. Xi Jinping amekuja, ametaka apunguziwe vitu, akakubali kushiriki katika vita dhidi ya kupambana na dawa za kulevya. Kwa hivyo utakuta pande zote mbili zimeweza kupata, kila mtu amepata yake, wamefika katika ile hatua kwamba tutakubali kwamba tofauti zetu zipo, lakini tunakubaliana kwamba kila mtu anabaki na tofauti zake tukiendelea kutafuta suluhisho. Kwa hivyo mimi nafikiri pande zote mbili wamepata kila mmoja.
Sawa, tuhitimishe kwa mtazamo wako angalau kwa muktasari tu kwamba unatamani kuona Marekani na China wanaielekeza dunia katika mwelekeo upi?
Kwa hakika tungependa kuona kwamba China na Marekani wanaelekeza dunia katika hali ya kuleta utulivu, pasitokee vita, pasitokee mapigano mengine. Manake tukiangalia yale yanatokea Gaza yanasikitisha dunia nzima. Inataka kuona kwamba China na Marekani wanaweza kuleta njia ya amani, na inakuwa ni tukio la kihistoria kuweza kuleta mabadiliko Mashariki ya Kati na kuweza kumaliza vita vya Ukraine na kadhalika.
Asante sana Abdul Shakur Abud kutoka hapo nchini Marekani.
Shukran kabisa kwa kunikaribisha.
Asante sana. Yeye ni mwandishi wa habari mwandamizi kutoka Sauti Amerika VOA, lakini pia mchambuzi wa siasa za kimataifa. Nimshukuru pia Fadhili Mpunji ambaye tumepata mchango wake akiwa ni mwandishi wa habari kutoka kule Beijing na mchambuzi pia wa siasa za kimataifa, pamoja naye mkazi wa Beijing Lu Delun. Hayo ndio ambayo tumeweza kuyajadili tukiangalia kukutana kwa mafahari hawa wawili kiuchumi hapa duniani, Marekani na China. Je, walioyajadili yatatekelezeka ama watayasimamia kama ambavyo wamekubaliana katika baadhi ya mambo? Ni swala la kusubiri na kuona. Mimi ni Raymond Nyamwihula, tukutane wakati mwingine katika Chekeche.